Think say they wise.
Karibu. Habari yako?
Nzuri sana daktari.
Karibu, karibu, karibu sana.
Kuna chai?
Hakuna chai, but nisaidie namna gani my brother?
Daktari, shida yangu ni kubwa sana.
Yes. Niambie.
Naenda kwa choo 3 hours.
Yes. Okay.
Nikienda kukojoa, nasikia ni kama nakojoa nyororo. Kojoa nyororo, nasikia kojoa nyororo hivi.
Yes.
Kuhara na harisha.
Mm.
Kuna siku ya kuharisha, kuna siku ya kuhara ngumu.
Mm.
Na nashindwa nafanya nini?
Okay, sawa sawa. So kenye nitafanya kwanza nitakupatia form ujaze, alafu tutaendelea hapo pengine.
Yo.
Ya, utaanza kujaza hapa ndani. Acha nikufungulie. Utajaza hapa ndani. Sawa sawa.
Ndani.
Jina yako, sawa, na shida yako.
Sawa sawa daktari. Sasa umechora watu kweli daktari, ndajaza aje?
Sasa utanionyesha na pahali shida yako iko.
Sasa ni imagine huyu ni mimi. Mahali kuna shida yangu.
Mahali pako na shida.
Ndio nafanya daktari, ndio nafanya.
Sawa sawa, sawa sawa.
So kwa mfano sasa huyu ni mimi. Lakini mimi si mkonde hivi, mimi nimenona kidogo. Mimi ni kama huyu, mimi ni kama huyu.
Naelewa.
So nimesema naumia kichwa. Nachora kwa kichwa tu hapo.
Chora kwa kichwa hapo.
Kachora kwa kichwa.
Haya.
Nisichore kichwa kwa kichwa, nichore tu round.
Chora tu round.
Mumu man.
Daktari, sasa naumia kichwa, alafu tena nafanya nini tena? Naenda kwa choo muda mrefu. So nachora kwa hapa hivi kwa matako, kwa matako.
Hapo. Hapo.
Naumia kwa matako.
This man.
Juu nikienda kwa choo nakaa muda mrefu bila kwa nini?
Asante sana. So Kenya iko kuna kuwa na consultation fee.
Yes. Consultation fee.
Kwa sababu lazima kwanza ulipe ndio tuweze kufanya matibabu. Na consultation fee yetu ni 3500.
3500. Uko sure nitapona sasa, nikilipa nitapona kabisa.
Utapona. Kenya iko, tutaangalia shida yako, tutafanya test kadhaa kidogo. So wewe kenye utafanya kwanza utalipa consultation fee na hapa kwa lipa na M-Pesa, and then baada ya hiyo ndio sasa tutaanza kuingia kwa room tuweze kufanya hizo consultation nimekuambia.
Na pesa Sasa mimi niko na shida moja daktari.
Yes sir.
Niko na simu, niko na kanokia kangu hapa lakini kamezima. Sasa nilikuwa nakuomba kama nita ni nini?
You be mumu.
Nitoe line yangu, sim card yangu yani. Ni kwa simu yako nilipe, alafu nitoe tena sim card yangu nirudishe kwa simu yangu, alafu nikupe simu yako. Kenya naomba ni simu yako itumie kama chombo cha kutuma pesa, chombo cha kutuma pesa. Juu yangu imezima daktari.
Okay. Sawa, wacha nikusaidie.
70 years old man.
Sasa hii ndio sim card yangu.
Okay.
Naomba uniwekee ndani.
Ni sawa.
Alafu nitumie pesa.
Mwanangu Dungamawe, kimletea unyonge lazima luke nawe, bora ukabwe na tonge la sio Dungamawe.
Haya.
Tafanya kitu gani ili umfanye hapa gawe, kashaoga matusi mpaka kawa mwana.
Haya, weka pin yako.
Pin yangu.
Ndio. Haya.
So umesema ni 3,000.
Ni 3,500.
Utafuliza 500. Si nimekupea option. Niko na 2,500. So nitafuliza 1,000.
Ni sawa.
Haina shida. Si simu yako tu ni kama si bora option ya Safaricom. Naona imeenda kwa The Healing Clinic.
Very good. Hapo ndio hapo iko sawa.
Hey, actually niko tu kwenyewe kabisa. Sawa sawa daktari.
Haya, sawa. Wacha nikutolee sim card yako.
Yeah, Daktari Mark. Usahau hiyo simu kadi yangu na watu wakubwa kina Ngesh. Unajua Ngesh?
Ala.
Hiyo simu kadi yangu na watu wakubwa sana eh.
Ngesh. Haya.
Akina Demo wa Facebook.
Okay.
Hao ndio watu ambao kwa hii simu. Akina Chofri.
Sawa sawa.
So niko na masista kupotesha watu wakubwa kama. Sasa daktari.
Okay. So kwanza tutaanza na kupima na hii machine.
Daktari, kabla tuendelee, kuna choo.
Kuna choo.
Nasikia daktari, kwa tissue nasikia imeanza tena, imeanza daktari.
Enda tu kwa choo hivyo mbele, utapata kuna tishu kwa choo.
Tissue.
Kuna kipindi Dungamawe si alipata mwali, tukaenda hadi ukweni sikutoa mahali. Baada vitu kukamilika tulivyopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulivyofika wanane akaanza kukaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada. Hakuwahi kuwa na mama wala huyo baba, Karibu kumpa faraja mali alizoachiwa na wazazi wake, kadhulumiwa. Anaitwa Dunga.
Daktari, niko sawa sasa.
Umeflash hiyo choo?
Kuflash choo.
Eh.
Kuflash.
Choo.
Kuflash choo.
Umeflash choo?
Nimemaliza hiyo shughuli na nikaiosha, kuna maji hapo Hiyo ndio kuflash.
Oh. Hiyo ndio kuflash.
Mimi nataka kuflash kupigia mtu kumflash.
Kani? Oh, hapana, si hivyo.
Nimemaliza hiyo shughuli. Inanuka sana pale.
Si mbaya.
Si mbaya.
Lakini kweli unaumwa na tumbo.
Na si mwasikia harufu.
Nimesikia.
Lakini choo za Healing Clinic manze ni safi.
Sanitization ni important.
Hata naweza kunywa chai ndani.
Lazima hygiene ni kitu ya maana.
Jamani.
Lazima ukuwe msafi.
Kama mimi mwenyewe.
Kabisa.
Dungamawe. A very clean man person.
Kabisa. Very good. Very good.
Daktari, sasa hii shida yangu inaendeleaje?
Yes. So kwanza tutapima, nitakupima na hii mashini and then sasa tuendelee kwa ile mahali pengine penye tunaenda kupima zaidi ndio tujue chanzo cha hii maneno ni nini. So utatumia mkono wako wa kulia.
Wa kulia. Ndio hiyo kulia.
Nitakupima na hii mashini. Tuangalie kwanza pressure iko aje.
Sasa mimi naogopa pressure, mimi siugui pressure.
Tunajua hugui pressure lakini ni mzuri kujua.
Ni tumbo naharisha.
Ni mzuri kujua pressure yako imefika ngapi.
Daktari ako sawa kweli. Mimi siugui pressure.
Naelewa. Lakini ni tunaita standard protocol.
Standard protocol.
Yes. Naona pressure yako iko juu kidogo.
Kumbe mimi naugua pressure na sijui.
Ngoja tujaribu tena, ngoja kidogo. Yeah, naona pressure yako iko juu kidogo.
Pressure yangu iko juu kidogo.
Pressure yako iko juu, inamaanisha kuna kitu kinaendelea kwa mwili yako. So kenye tutafanya, tutaingia kwa clinic huko ndani, tuende kwenda kufanya further investigation ya ni nini inakusumbua. Karibu sana hapo ndani, nakuja sana. So utabidi ungoje kidogo, lazima hizo test tuzipatie kitu kama 5 minutes, alafu itakuwa sawa, nitakuja na results zako nikwambie venye kuko.
Ningoje kidogo. Okay.
Haya.
Daktari.
My brother, usijali, hii HIV watu wengi sana wako nayo na tumekuwa tukiitibu na watu wengi wako na shida, ni kweli, but ukikula vizuri, ufanye tizi na umake sure that una have protected sex na pia you just make sure that you have low stress levels. After that ukunywe dawa zako because usipokunywa madawa utakufa.
Daktari, nitakufa.
Nyamaza wewe. Fanya hivi, hebu acha nitakupigia baadaye, kuna mteja ameingia, tafadhali nakupigia. Mr. Dunga.
Nimesikia unasema ati nisipomeza madawa. Kwani ni ukimwi nilikuwa naye?
Mr. Dunga, nilikuwa ninaongea na mteja wangu.
Oh. Pole pole kwa kuingilia simu yako.
Ni sawa.
Lakini daktari, basi kama shida yangu si ukimwi, shida yangu ni nini?
Yes. Shida yako ni minyoo na haukuli chakula mingi. Sasa uko na minyoo mingi ndio inakusumbua. No wonder unahara, unaumwa na mifupa, unasikia kichwa kikuuma na mgongo inakuuma. So kenye tutafanya, kuna madawa nitakuandikia.
Madawa.
Yeah, kuna madawa nitakuandikia. Hizi madawa nataka uende pale chemist, utaenda kununua, ni sawa?
Sawa.
Utalipa tu bado na ile M-Pesa till nilikupatia. Unakumbuka ile M-Pesa till ulilipa nayo consultation fee? Hiyo ndio bado utalipa nayo. Ni sawa sawa? So enda ukunywe hizi madawa, enda ukunywe hizi madawa, make sure that hizi madawa zinakusaidia.
Kenya na biashara.
Ni sawa?
So niende tena kwa chemist tena bado ya.
Enda kwa chemist. Uende ununue hizo madawa. Alafu ulikuja kuniona after 3 weeks.
3 weeks.
Yes.
Tuonana after 3 weeks, Mr. Dunga.
For 3 weeks.
Yes.
Umesema niende tena kwa hospitali, kwa chemist yako tena?
Kwa chemist ununue hizo madawa.
Na nilipe tena kwa the same same till.
Uende hapo kwa ile clinic, pharmacy.
So tena niende
Uwaambie wakupatie hizo madawa nimekuandikia.
Hii si wizi, daktari?
Haya, wewe enda kwanza, utaniambia kama ni wizi.